Naam, hujambo mtazamaji wa Miujiza TV, karibu tena katika Miujiza Habari. Mimi ambaye nakuletea taarifa za kimichezo ninaitwa Dickens Mkolongo, tambatana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki pendwa cha Miujiza Sports. Na taarifa nyingi nyingi tunazo, lakini leo tutakusogezea taarifa chache za mechi ambazo zimechukua hatamu au zimekuwa zikitimua vumbi katika viwanja tofauti tofauti katika eneo la Afrika Mashariki. Na ikumbuke ya kwamba ni CHAN 2024, yani michuano ya kitaifa ya wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani hapa Afrika. Nikumbushe tu ya kwamba katika CHAN 2024 tulikuwa tuna makundi manne tu, ambapo makundi hayo basi yalikuwa kama ifuatavyo, ambapo kundi A lenyewe lilikuwa na Kenya, Morocco, DRC Congo, Angola pamoja na Zambia, na huku Kenya akishika nafasi ya kwanza katika kundi hilo akiwa na jumla ya pointi 10, lakini Morocco akishika nafasi ya pili akiwa na pointi 9, DRC Congo wakiaga mashindano wakiwa na pointi 6, vivyo hivyo Angola, halikadhalika Zambia ambao walikuwa hawakuwa na pointi kabisa. Sasa na group lingine ni group B ambapo Tanzania ilishika kidedea hapo ikiwa na pointi 10, Madagascar ikiwa na jumla ya pointi 7, Mauritania wakiwa na pointi 7 pia, lakini Burkina Faso wao walikuwa na pointi 8 na Central Africa wao walikuwa na pointi 1. Na Uganda katika group C au group cha au kundi cha Uganda walikuwa na pointi 7, Angola, I mean, Algeria wao walikuwa na pointi 6, South Africa wao walikuwa na pointi 6, lakini pia Guinea wao walikuwa na pointi 4, Niger walikuwa na pointi 2. Katika group D pale au kundi dada, Sudan yeye alikuwa na pointi 5, Senegal pointi 5, Nigeria pointi 3, Congo hii ni Congo nyingine ya ni pointi 2, na hivyo makundi yalitamatika hivyo katika michuano ya CHAN. Sasa tuelekee kutazama ni timu zipi ambazo zimechukua nafasi katika kuelekea robo fainali katika michuano hiyo ya CHAN. Nani atacheza na nani na nani atacheza na nani? Basi utapata kufahamu hapa. Tanzania amepita katika group lake group B, lakini pia Kenya amepita katika group lake hilo group A, Sudan katika group B, lakini Uganda katika group C. Nafasi za pili katika kila makundi, nafasi ya pili katika kundi A ilishikwa na Morocco ambaye pia amekwenda katika robo finali, Madagascar katika kundi B ambaye pia ameenda robo finali, bila kusahau Algeria kwenye kundi cha yeye ameenda pia robo finali, lakini pia Senegal. Sasa hizi ndizo mechi ambazo zitachezeka katika robo finali. Kenya atakipiga dhidi ya Madagascar katika uwanja wa Nyayo Stadium huko Nairobi Agosti 22, 2025, na Tanzania akiwa katika uwanja wake nyumbani Benjamin William Mkapa atamkaribisha Morocco Agosti hiyo 22, lakini pia Uganda atacheza na Senegal katika uwanja wa Mandela Stadium Kampala, na Sudan wao watamkaribisha Algeria Nyayo Stadium huko Nairobi Agosti 23. Kwa kusema hivyo, tuangazie tu takwimu kidogo tu. Kuna timu ambazo zenyewe zilifunga magoli mengi, lakini pia kuna timu ambazo zilifungwa magoli mengi zaidi. Timu ambazo ziliongoza kwa kufunga magoli mengi katika michuano hii katika makundi ni Tanzania akiwa na jumla ya magoli 5, Kenya akiwa na magoli 4. Lakini kinyume chake ni kwamba timu ambazo zimefungwa magoli mengi ni Central Africa Republic ambao wao wamefungwa magoli 4 sawasawa na wastani wa goli moja kila mechi ambayo walicheza. Burkina Faso wao pia wali okota nyavuni magoli 4 sawasawa na goal difference ya goli moja kila mara baada ya mechi moja. Uganda pia wao walifungwa magoli 3 sawasawa na Goal differential ya 0.75 katika kila mechi. Na sitakuacha hivi hivi, pia ni kusogezee wachezaji ambao wanashikilia rekodi ya kufunga magoli mengi zaidi hadi nyakati hizi. Mchezaji wa kwanza anaitwa Thabiso Kutumela kutoka Afrika Kusini, yeye ana magoli matatu. Allan Okello kutoka Uganda ana magoli matatu. Osama Lamial wa kutoka Morocco ana magoli matatu pia, lakini pia bila kusahau wenye magoli mawili mawili, Lalaina ambaye ana magoli mawili kutoka Madagascar, Mohamed Hrimat kutoka Morocco ana magoli mawili. Austin Odhiambo pamoja na Ryan Omag kutoka Kenya, hawa wana magoli mawili kila mmoja. Pia Clement Mzize kutoka Tanzania, kinda huyu akiwa anachezea timu ya Young Africans, ambapo tetesi nyingi zimemhusisha na kusajiliwa katika vilabu mbalimbali nchini Afrika, lakini pia nje ya bara la Afrika. Yeye ana magoli mawili, na hivyo hao ndio wachezaji ambao wameshinda au kufunga magoli mengi zaidi hadi wakati huu tunavyozungumza na wewe. Na nikujuze tu ya kwamba Tanzania watakuwa wakicheza dhidi ya Tanzania, wao watakuwa wakicheza dhidi ya Morocco Agasti 22. Ni kila tamanio la Mtanzania kuona Tanzania ikifanya vizuri. Nikukaribishe mwanamiujiza kuisupport Tanzania katika michuano hii ya CHAN 2024. Na tumejipanga kindakindaki kuhakikisha kwamba tunakuletea kila taarifa za kimichezo za ndani Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Dickens Mkolongo, kwa niaba ya mpiga picha wangu Keki wa Miujiza, nikaribishe tena siku nyingine kwa ajili ya updates nyingi za kimichezo. Hii ni Miujiza Sports.
Subscribe Miujiza TV.